Naam, karibu moja kwa moja tunawakaribisha Sheikh Juma Amir, Bi MSAFWARI na Mkala katika kikao cha kuweza kuimarisha familia. Na moja kwa moja tutazungumza hili swala ambalo limekuwa gumzo, Bi MSAFWARI, na nitaanza na wewe kwamba je, wakati umefika waliolewa kuweza kuwa na moyo mwepesi wa kukubali wanapopewa taarifa kwamba wale waume walionao ndani ya nyumba, endapo mtu atapata mtoto nje, ili kuweza kumfahamisha mke wake?
Unajua kuna wakati mwingine ambapo mtu anaangalia alafu anaona kwamba hili jambo nikilipeleka nyumbani linaweza kuleta shida. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba kama mtu anaona kama yuko na mtoto nje, mi sioni kwamba afanye siri labda na mamake wa kumzaa. Naona kwamba ni heri aje aongee, amwambie mke wake. Kama kwa mfano sasa, kwa mfano haya yaliyotokea juzi, kuna wazee wengine huwa wanakufa vifo vya hekima. Unakuta kwamba mtu alifanya jambo unaona linamsumbua, anaweza akasema jamani, mimi nilikuwa na mtoto mahali fulani na anaitwa fulani, najua nilifanya makosa, manake nilienda nje ya ndoa, mke wangu naomba unisamehe, lakini hivyo ndivyo ilivyotokea, na Mwenyezi Mungu pia afanye nini? Anisamehe. Kwa sababu unajua kuna wengine ambao haendi pale nje kwa sababu anataka mtoto, anaweza kuwa labda ni kutembea alitembea, lakini yule mwanamke akasema, akaona ni afadhali nijiachilie nipate mtoto ili nimtatize. Nataka kukuambia kuna wanawake wanajitolea tu kwamba akupatie shida we mwenyewe, ulijipeleka huku jua, unakuja kuambiwa kwamba mtoto ni wako. Ukija ukiangalia mtoto anafanana na wewe. Sasa unashindwa vile vile itakuwa. Kwa hivyo mimi naona kwamba ni vyema mtu kumweleza mke wake, jamani, mke wangu nilifanya kitu kama hichi. Useme yule mtoto, manake ukiangalia unakuta kwamba yule bwana kama ni kufa atakufa na ataacha shida, manake yule mtoto ni yeye mwenyewe alimleta na mwacha katika ile njia ambayo haieleweki. Alafu mimi nataka kusema kwamba wakati mwingine huyo mtoto anaweza kuwa hata hana makosa. Makosa ni ya wale wazazi. Ni vyema kuomba msamaha kwa mke wako, ukamwomba msamaha na Mungu pia. Kwanza jitangulize kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mungu akusamehe kwa lile jambo ambalo ulitenda, kwa sababu lile jambo lilikuwa nje ya ndoa. Naona kitu kama hicho. Naona kama samahani, naona kwamba ukitumia njia hiyo yaweza kuwa nzuri, lakini yule mtu unamkuta kwamba amenyamaza, anaona hili jambo nikilisema litaniharibia, labda huyu mke atakasirika, labda ataondoka, na labda yule mke yuko na watoto. Kwa hivyo kuna mambo mengi yale ambayo wakati mwingine mtu unaweza kumezea. Je, kama vile nilivyozungumza kwamba inaweza kuwa yule bwana hana. Wajua kuna watu wengine hujishtukia ako na wake wawili lakini hakupanga. Alienda tu kulijaribu, alafu nakuta kwamba yule mwanamke anamwambia utaniona, utaniona. Na sasa nataka kuambia wanaume mnayenisikia, ndio mtajua maharagwe ni mboga. Ile miaka tuliambiwa itafika wanawake 7 wote watasema huyu ni mume wangu. Kwa sababu kuna siku nyingine niliona mkisoma matangazo, bwana amekufa, wanawake akaenda 4, kila mtu anasema ni mume wangu, ni mume wangu.
Imefika.
Sasa bado hawa watatu bado hatujafikia wale 7. Lakini hiyo miaka tunayokwenda, ukienda kuchakura mtoto wa wenyewe atakwambia mimba ni yako. Hata inaweza kuwa mimba moja iwe na mababa 4 ama 5. Lakini ukifika pale amba hili pua ni la Rashid. Ukifika pale haya macho ni ya Mkala. Kwa hivyo mjiadhari na hii mpango ya kando.
Bi MSAFWARI, mimi nilikuwa nataka kuongeza kitu, nataka kuuliza wanaume ndani ya studio. Nyinyi mnaona ni jambo rahisi mkitoka mseme kwamba mmezaa nje ya ndoa?
Sheikh Juma Amir.
Sheikh,
Kusema ukweli katika mambo haya, hatuanzi kuwa aliyezaa ende akaseme nyumbani, asiseme nyumbani. Kwanza kule wewe kwenda nje ya ndoa yako yataka makosa makubwa, ni mambo umeikosea dunia.
mpe maji.
Huyu mwana, huyu mtoto sasa hivi ndio wale wanaoona huyu ni chokora, huyu ni hivi, huyu ni hivi, kwa sababu watoto wale wananyimwa haki na wazazi wa namna hiyo. Hawa watoto wako uliozaa kihalali, kila mmoja yuwasomesha, hajali kuwaneemesha, hajali kuwaweka, hajali na hawa ambao sasa hivi umeingia kwa matatizo, unaowafanya wanadhalilika hawa na baba yao ni wewe. Unawafanya watoto wanakuwa mayatima na baba yu hai yotembea, akila akinywa, hawa wakiteseka. Jambo hili likome kufanyika.
Yes.
Kwa hiyo badala Sheikh Juma Amir, kwa hiyo badala ya kwamba mtu atoke, unashauri kwamba ni vyema mtu aje aongeze wa pili.
Ndio sisemi mtu aongeze wa pili. Sikusema hivyo Rashid, usinipeleke huko.
Anasema muwe waaminifu.
Mimi muwe waaminifu. Unkwenda fanyaje huku kulikoleta matatizo sasa hivi wa mtoto wa kubebwa kuletwa siku ya ndoa, ndio huyu naye pia alikuwa ni mtoto wako na huyu pia. Kwa nini kutafuta all these problems?
Ambapo wewe ndiye mchokozi wa hii dunia. Tulia pale, umeoa, umekuwa mwaminifu, umekuwa huyu ni mke wako. Tulia pale pamoja. Ana shida, kuna problem, jitokeze wazi.
Uliacha wote.
Mimi huyu namuoa au mimi huyu na mchumba.
Lakini kuna wengi ambao katika hiyo mada ni kwamba kuna wengi wale ambao wana watoto nje, ni kwa sababu yule wa kuambiwa huyu namuoa, matokeo yake baada ya kauli hiyo inakuwa ni balaa zaidi kwenye ndoa.
Ndio.
Kwa kuna watu wengine wanaechelea kwamba nikimwambia na hizi balaa zinazokuwa, afadhali nichukue uamuzi huu kuliko kuweza kumtaarifu.
Ndio.
Sivyo Mkala?
Ndio. Ndio.
Wajua vizuri tuzungumze uhalisia wa mambo. Na nafikiri katika miaka hivi karibuni tumeona viongozi wengi tu wanafariki, wanastiriwa na wanawake wanajitokeza, wana watoto. Kwa hivyo hawa tena ni kwa sababu ni watu maarufu. Lakini tujiulize sasa, kwa hawa kina Yahe ambao wako huku mitaani, ni wangapi ambao wamezalisha watoto wa kike? Watoto wa kike wangapi wana watoto ambao hata baba zao hawashughuliki? Na ndio maana wameanzishwa vipindi pia vya kuwajibishwa, mtu apigiwa simu na mtoto ulizaa nini nini. Unaona? Kwa hivyo hawa watoto wapo. Sawa shekhe anavyosema ikome. Lakini msambaratiko wa dunia sikufiche hauwezi kusimama. Yasikitisha na yaweza vunja moyo, lakini msambaratiko wa dunia hauwezi kusimama kwa sababu ahera ipo. Na hii ahera imejengewa wale watakaokuwa wazuri na wale wabaya watabaki kuangamizwa. Sasa hii dunia hii tukijaribu kuitakasa hii kivyovyote haitatakata hii. Sasa ni tuzungumze, mwenye nafsi ya kubadilika abadilike. Yule mwenye kukosa hiyo nafsi akae akijua kuna kitu gani cha msubiri. Turudi hapa kwenye huyu mtoto asemwe ama asisemwe. Unanielewa? Huyu mtoto yani ni uwe na tahadhari ya kumsema, kwa sababu mwanamke wako unamjua, unamuona. Rashidi ametoa mfano hapa kabla hata sisi kuja hewani, akasema inaweza kuwa umeketi mnaangalia tamthilia soap opera, lakini ukaona mwanamke amekwenda kuzaa, alafu ukamsikia mkeo anasema kama ni mimi yule namuua yule. Unaona? Sasa huyu ni mkeo alafu atamke hilo. Alafu wewe ndani ya nafsi yako unajua wazi, mtoto wenyewe kule hata mimba miezi 5. Yaani hapo kwa hapo ndani ya nafsi yako unaizungumzia, unasema hili sitawahi kulisema kabisa. Manake ashaniambia huyu anaweza kuua.
Kuua akiona
Unaona? Sasa yule mtoto vizuri, mtoto uje umtaje, kwa sababu haufai kufa ukiwa
mtoto.
manake ni dhambi uliyoifanya. Ulikwenda nje ya ndoa, lakini hufai kufa nalo. Kwa hivyo pima wakati gani, lakini lazima uje uliseme.
Lakini sidhani kwamba hamwambii kwa ajili ya muogopa, hamwambii kwa ajili ya muheshimu. Bi MSAFWARI, kama
Kama
Hata hivyo, hata sidhani kama
unaheshimu unaweza.
yomheshimu hangekwenda nje. Unaelewa?
nani Mkala hapo Mkala nakataa.
Kama yomheshimu.
Hili jambo la kwenda nje wakati mwingine linaweza kutokea by mistake.
Hakuna by mistake Bi Msafwari.
Sasa kwa mfano we kama kwa mfano useme kwamba amekwambia, kama amekwambia si kwamba, kama hakukwambia si kwamba alikuogopa, aliogopa ile ndoa isije kafanya nini ikaharibika ile yako. Unajua kuna vitu vingi vile ambavyo unasema nikisema hili jambo hii ndoa itaniharibikia. Mambo mengi.
Lakini
Ukicheza mpira jua kuna kuvunjika mguu. Ukicheza mpira jua kuna moyo kusimama ukazirai ukafa.
Lakini mbona
Ukienda bafuni ukioga kuna taili za kuteleza, jua kuna kuanguka kuvunjika kiuno, uti wa mgongo ukenda. Ukicheza cheza na mwanamke wa nje jua kuna mimba inaweza kuingia mtoto akazaliwa. Sasa kivipi ni by accident? Accident ipi?
hakuna accident.
Na ulimuona huyu mwanamke na ana mayai yake, na nikifanya hivi kuna mbegu zitaingiliana atapata mtoto.
Wako waliletewa watoto wakasema bahati mbaya.
mimi nakwambia hili jambo likomeshe. Na sasa nyinyi mwenda upande mmoja, na je huyu akipata, huyu wife na
Haya.
Hapo
akipata mimba
Umepaona eh?
Sheikh, nilikuwa nataka
afanyeje naye?
Umepaona shekhe?
kurudi.
Na yeye afanyeje sasa?
Atambulishe.
Aseme
Nije niseme kwamba nimezaa mtoto lakini
Wewe hujawaambiwa kwamba bwana
si
mtoto si wangu.
mimi nina mtoto jirani?
wako.
Kwa sababu kama mnachukulia
Kutakaa vyema kweli?
Hakutaka nyumba hazitachomwa isipokuwa sijui ni kwa nini
Nyumba hazitachoma Rashid? Hapana, hapana.
kwa, lakini unajua
Lakini ona Bi Msafwari, wanaona kwa mwanamke ni
watasema
kuna mada
sawa kumwambia kwamba nimezaa nje ni
mwanamke
Bi Msafwari na Sheikh Juma Amir, kuna mada hapa ambayo nafikiri kama alivyosema Mkala kwamba ule ukweli unajaribu kuweza kukwepa.
sawa, lakini mimi nikija niseme kwamba nimezaa mtoto nje ya ndoa.
Kwa sababu mwisho wa kwisha watoto wapo.
Wako.
Tusidanganyane, watoto wapo na wanataabika. Na kwa sababu kuna wazazi wengine ambao wana uwezo wa kuwalea watoto wao, lakini kwa sababu ya mienendo ya mke wake anakuwa na ugumu wa kuweza kumpa mwanawe maelezo ama muongozo bora.
Ndio, ndio.
Imefika wakati wale walio katika mazingira kama haya, iwe ni la uchungu ama iwe ni na uzito kiasi gani, lakini ikubali ile nafasi kwamba aliye pale nje ni mtoto wa mume wangu. Sio lazima umlee wewe, lakini kule kumfahamu na kuweza kumpa mume wako nafasi ya kumlea ni muhimu sana katika maisha ya sasa.
Alafu na kuna wengine walizaliwa
Sisi Kiislamu Mtoto ulimpata nje, kulikuwa wewe usipatikane kwa sababu mzinifu ikitokea ushahidi kwamba amezini hafai kuachwa duniani hata, ushaelewa. But
Huyo mtoto
yule
Huyo aliyezini.
oh, yule aliyezini
baba situletee visirani hawa wanaoenea vidukani vibarabarani ni watoto wa wazee hawa nao. La kufanywa hapa sawasawa
ama chokora,
ni kukanywa mambo haya, kwa sababu you are not safe. Hata kama wewe hukusema, atatoka yule siku moja atasema
babangu ni fulani.
Wakanyika Sheikh.
hii birth certificate yake hii, nini hiki, alama zake, waweza kuwekewa vijitego, wewe hujui, wewe waona you are safe, lakini haya ambayo wayakataa kwa kutosema yatapatikana kwa kusema vile vile.
Babangu ni fulani.
Wajua, hebu Rashid, fikiria mtoto umemzaa aende shule ya msingi. Bahati mbaya nzuri, ule mtoto aliyezaliwa na ule mama, jina utaulizwa wewe mume, huyu mtoto wako sasa tumuite nani?
Nimwite nani?
Amna, utafikiria, utasema baba nishamtaja hapa, sasa huyu acha nitaje baba mdogo.
Bi Msafwari.
Unaelewa? Kwa hivyo utataja. Wakiingia darasani wanasoma. Lakini huyu kila akisikiza, huyu mbona ana jina kama mbele fanana na kwetu? Anaweza anza kumuuliza, vipi mbona ukaitwa hivi wewe? Unaona? Na kivyovyote vile watakuja kujuana. Mimi najua family ya msichana ambaye alizaliwa nje na akajuana na ndugu zake kupitia Facebook. Manake yuangalia haya majina mbona yanaoana, kivipi wao wakaitwa hivi? Mnahusiana na sisi? Baba akaulizwa, watoto njooni hebu kando. Hii story iko hivi. Akaanza kuambia watoto kwanza. Alafu ndo akaenda kufika kwa mama kumwambia sasa, samahani mke wangu, lakini mimi nina mtoto. Na mke akalia, akapata uchungu, lakini akayakubali. Huyu mtoto hajakosa. Waliokosa ni wazazi.
Alafu wajua kuna visa vya kina Sheikh Juma Amir Mkala ambapo
Sasa mtoto, angalia, ngoja Rashidi, mtoto hajakosa kwa sababu mtoto ndani ya tumbo hakuingia katika mijadala ya kusema sawa, acha ntungwe nzaliwe. Hawa watu wawili ndo walioamua. Kwa hivyo akizaliwa, mke wangu pole bwana, imekuuma, ina uchungu. Lakini na nilifanya makosa mbele ya Mungu, dhambi kubwa, nilikuendea kinyume. Lakini kuna huyu mtoto alizaliwa. Na huyu mtoto mwangu.
Mkala kidogo kidogo.
Na
Mkala.
Basi nipe
huyu mtoto
Lakini kwa upande mwingine, kwa upande mwingine
na mimi ruhusa nikatafute.
sasa itakuwa
Nipe na mimi kama ulivyo tuwa ipo.
wajua ngoja ona kama ngoja niseme hivi. Unaona kama sisi tuna sala ambayo tunasali tukisema kwamba nisamee
Ena.
unisamee makosa yangu
makosa yangu kama mimi
Na yeye pia
ninavyowasamee
ninavyosamehe waliotukosa.
wajua
wanavyokukosea.
Kama mimi ninavyosamehe waliotukosa.
Mkala
Sasa inakufunga manake, ngoja Rashid, unaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, lakini unamwambia Mungu ya kwamba unisamehe kwa sababu mimi nasamehe walionikosa.
wajua nashangaa.
Sasa wewe uwe husamehi waliokukosa,
Wacha
Mkala litatosha hilo, itakuwa ni uamuzi mzuri ikiwa na yeye pia ataomba msamaha,
Mungu atakusamea vipi?
wajua mimi nasema hivi.
aje na katoto
Okay.
Si kama
Yani wajua ni ukubali.
Wacheni mimi niseme
kamuhindi kabaniani,
mao.
mao.
lakini aombe msamaha.
Ni kama vile mnavyosema kwamba mtu akikuchapa hapa unampatia na shavu
Wajua
We, angalia Lulu, angalia Lulu.
Lakini nani Mkala, ngoja Mkala niseme.
Wajua sikiza.
Nilikuwa nasema hivi.
Naam.
Kile ambacho ningependa kuambia wanaume waelewe ni kwamba vile vile wewe unavozaa na yule mtoto, kwa mfano umemzaa nje alafu uje kumwambia yule mama, ndio ule uchungu ambao na wewe atakwambia na mimi nina mimba ya mtu mwingine.
ya jirani.
Yaani ule uchungu uko sawa sawa. Kwa hivyo kitu nataka kukwambia, ukianza kulifanya elewa kwamba tena mimi huambia wanaume mara nyingi, wakati unapofungua mlango wa kwenda kando unamfungulia mke wako mlango wa kwenda kando.
Bora ndoa tu nafikiri ndio lilosalia.
Kwa sababu gani unamfungulia? Atakujua miondoko yako, atakujua mabadiliko yako. Kwa hivyo kitu tutarudi kwa huyu baba alivyozungumza, akasema kwamba mwache, mkome, mregeshe majembe ndani ya nyumba.
Tukome. Lakini kwa wale hiyo kukoma mimi naikubali ya kwamba tukome, lakini kwa wale ambao wamezaliwa ni muhimu watambulishwe.
Kwa wale waliona,
Wale ni lazima watizamwe,
Tuepuke vitimbi.
alafu wajua Mkala anashangaa sana.
lazima.
Ni muhimu sana maanake wale watoto kama Rashidi
Wanatambulishwa wakati gani Mkala?
Wajua Mkala, wajua
Wanatambulishwa wakati gani?
pale ambao utahisi ya kwamba acha niseme, maanake uweza kufa kesho, kwa nini ufe nalo?
Mkala kitu kimoja ambacho nashangaa na Sheikh Juma Amir na Bi Msafwari kwamba wanasema kwamba wanawake watoto wasitambuliwe, lakini watoto wanapokuwa wanaachwa nje alafu wawe na maisha mazuri. Hawa hawa kina Sheikh Juma Amir husema yule mtoto wangu anisaidie, akarudi akataka aweza kusaidia.
Wacha Rashid niseme hivi, wewe usipomtambulisha, ngoja Rashid.
So, kama mnawakataa sasa wakifanikiwa katika maisha yao, waacheni wale maisha yao na wazazi wao.
Angalia Rashid. Wale raha peke yao.
Usipigie simu ukasema mwanangu siku hizi ameniacha, yuapita hapa na nini na nini,
Kwani nani anasema atapiga?
Lakini wacha Lulu, wacha tu niseme hivi.
inakuwa kidogo matatizo.
Angalia Lulu. Kitu rahisi tu ni kwamba ngoja.
Kama sikukulea na achana na.
Huyu mtoto akizaliwa, mtoto amezaliwa, si ndio? Lakini wewe kama mume ambaye umemzalisha yule mwanamke, usipomkubali, yule mke ana haki hapa Kenya kwenda kotini akakushtaki na utawajibikia yule mtoto. Sasa tuseme ilikoko panapatikana 100,000 mwisho wa mwezi, 10,000, unaona? Lakini kuna 2,000 zinatolewa yule mtoto akilelewa kule. Lakini kwa sababu ya hii vuta nikuvuta yako, yule akaenda zake akaenda shtaki, ikawa kesi ikakatwa 40%, zikaenda 4,000.
Kwa kelele zako tu hapa.
Tushikilie hapo, tutakuja endeleza.
Ndio pale
Mke wako ambaye umemgusia kwamba mimi nilikosea, nilikwenda nje, nilifanyaje, umeweka jeraha ndani ya ndoa yako ambapo si rahisi kuirekebisha.
Lakini kwa Mwenyezi Mungu ule mke anatakikana nisamehe, kama yeye naye mbele ya Mungu ni asamehewe.
Na yeye pia akienda utamsamehe Nkala.
Hapo sawa, nimsamehe kabisa. Kama kweli nataka utakaso pia mimi kwa Mwenyezi Mungu, mimi nimsamehe.
Tutaendelea Mkala na hii mada.
Maanake duniani kusameheana, sote sio wakamilifu.
Sheikh, ukizini unasamehe?
Mungu hakuna dhambi isiyosamehewa.
Haya, twende, kwa heri.
Lakini tutakuja kuendelea na hii mada. Tutakuja kuendelea na hii mada. Lakini kwa ukweli ni kwamba anasema watoto ambao wako nje wasitelekezwe wakaenda kuna maisha magumu. Na kama wewe umeona kwamba mke wako haambiliki, oa tu.
Na waume nanyi
Oa tu.
Rudi kwa Sheikh pia amesema ukiwa mtu wa
mchunge. Waume mchunge.
Kama ambiliki,
kuchovya chovya,
Nasema mada itaendelea.
manake dini inaruhusu.
Hebu maliza. Mada itaendelea sasa hivi.
muda umeisha.
Waume wachunge kurandaranda nje.
Rais ametia mswada sheria.
Mtoto wa nje kuzini.
Maliza.
Sheikh Juma Amir, una tatizo gani?
Mtoto mmoja
Muda umetupa kisogo, lakini Sheikh amesema hivi na Bi Msafwari, walio na tabia kama hiyo waache.
waache.
Kwa heri mtazamaji.
Maana baba mmoja wa mtoto mmoja na